Yo, mimi naitwa Kasamalo, tuko na Groli. Mambo.
Poa.
By the way, pole sana. Naamini huu msiba kwako ni mzito by the way.
Asante, tushapoa.
Nataka nifahamu ukaribu wako na Fred ulikuwa na kwa namna gani?
Alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu, tulikuwa tunafanya kazi wote kwa pamoja kwa Johari. Na kwa mara ya kwanza mimi nimefanya kazi na Fred ilikuwa ni kwenye Lawama. Ni hivyo
Pengine kwenye Lawama ulikuwa kama nani wewe?
nilicheza kama Vai, dada wa kazi.
Okay. Sawa, ukaribu wenu ulikuwa ni wa namna gani? Yani ile connection ulikuwa wa namna gani maybe sana yani?
Yaani kama marafiki tu.
Unakumbuka moment gani ya kwanza ambayo unaonana naye, yani mlikuwa mko vipi ile mara ya kwanza mnaonana sasa na Fred, ile moment mlikuwa mna connection ilikuwa namna gani?
Siku ya kwanza kabisa naona naye ilikuwa location. Nakumbuka tulikuwa tuna shoot Best Friend. Yeah, ndo ilikuwa mara ya kwanza kabisa kuonana naye. Nikamwamkia.
So it was a good moment ilikuwa, eh?
Nikamwamkia shikamoo.
Akasemaje marehemu baada ya kumwamkia?
Akaniangalia.
Unakumbuka moment ambavyo alikuwa anakuangalia?
Bwana macho masaliki. Siko sawa.
Okay. Sawa. Mara ya mwisho uliongea naye lini Fred?
Mara mwisho sio kwamba eti niliongea naye kwenye simu. Hapana. Kwanza moment ambayo ya mwisho naikumbuka ilikuwa ni mechi ya Azam na Yanga. Tulienda tukakaa sehemu, tukaangalia mpira, akanywa juisi. Yaani ndio moment naikumbuka ya mwisho. Na mara ya mwisho kabisa kuonana naye.
Maneno ya mwisho alikuwa anakuambia maneno gani ulivyokuwa naye ambayo maybe yalikuumiza sana?
Siko sawa.
Unakumbuka maneno ya mwisho ambayo alikwambia hasa? Mara ya mwisho alikwambia neno gani hasa? Kuna namna yote maneno yake yalikuwa ni mazito,
Aliniambia ananipenda.
na pengine nimesikia kwamba mlikuwa mna mahusiano. Yalikuwa ni ya muda gani mahusiano yenu wewe na Fred?
Hapana, tulikuwa tuna mahusiano.
Mlikuwa na mahusiano kabisa? Au karibu yenu pengine ulizaa mambo ya watu kuhisi labda mna date?
Hapana. Tulikuwa tu marafiki. Tulikuwa marafiki tu, tunawasiliana basi. Lakini kulikuwa hamna kitu kingine chochote zaidi. Na nilikuwa namchukulia kama kakaangu.
So romance ambazo maybe watu walikuwa nazo, walikuwa na date naye, zilikuwa zina ukweli ndani yake?
Nini?
Romance ambazo watu walikuwa wanasema maybe ulikuwa na date naye pia.
Watu kawaida ni kuongea. Walikuwa wanasema hivyo kwa sababu walikuwa wanaona tu tuko karibu, lakini haimaanishi kwamba eti ndo nilikuwa na ukaribu naye kimahusiano. Hapana.
Sawa. Wakati anaumwa, maneno gani hasa alikuwa anapenda kuyazungumza ulikuwa wakati unaenda kuonana naye hospitali?
Alikuwa anapenda kusema, vipi, unaogopa? Unadhani kama nakufa? Mi sifi bwana, niko sawa. Hivyo tu ndo
Kumbuka moment alisema kwamba mimi sifi na leo hayuko tena, inakuumiza kiasi gani?
najisikia vibaya. Najisikia vibaya sana. Kweli msiba umeniumiza.
Kuna namna watu wanahisi alikiona kifo chake maybe.
Ndio nahisi kwa sababu alikuwa anapenda tu kuongea hivyo.
Kwamba mimi sifi.
Usiogope, mimi sifi, niko sawa. Niko sawa.
Pole sana.
Asante.
Kitu gani ambacho unaenda kumwenzi sana marehemu?
Nacho
Utakachoenda kumwenzi sana marehemu?
yani kiukweli sijui nisemeje, lakini yani sijui ni mwenzi na nini, ila namuombea tu Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, maana hajawahi kunikosea chochote. Hajawahi kunifanyia baya lolote Fred. Hajawahi.
Hajawahi kabisa. Moment gani ambayo inakuumiza sana mpaka hivi sasa? Moment gani ambayo inakuumiza sana kila ukikaa hapa msibani na kurudia mara kwa mara na kufanya uzidi kuumia, unamuona kabisa Fred kweli hayupo?
Moment ambayo alivyokuwa anaumwa. Hebu niulize swali lingine tafadhali.
Pengine watu wanatamani kujua, by the way, kwa sababu ukaribu wako ulikuwa nani mkubwa sana.
Lakini kama nilivyosema mwanzo, sikuwa na ukaribu naye mkubwa kiasi hiko.
So share na sisi moment ya mwisho ambayo inakuumiza sana kwa Fred.
Yani moment ambayo inaniumiza ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye ananipigia simu, lakini sasa hivi hatakuwa ananipigia tena simu kwa sababu hayo.
Namba yake bado unayo umefuta? Pole sana.
Asante. Asante.
Asante pia kwa muda wako.